Japan from China.
Miaka 3 baada ya mwanariadha Agnes Tirop kuuawa kinyama, wanariadha wenzake wameendelea na vita dhidi ya dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Chini ya mwavuli Tirop Angels unaoongozwa na Viola Cheptoo, kundi hilo limeendelea kutoa mwito kwa wanariadha wanaopitia changamoto kama hizo kujitokeza ili wasaidike.
Started this Tirop Angels, we just thought we were going to villages to speak about gender-based violence. We thought we were going to camps, especially to talk to athletes. But as more people came to us and report issues of GBV, we realized that it is a pandemic that is affecting everybody in our community and especially and then the whole country. Elgeyo Marakwet, there's a big red flag of GBV. And the leading GBV here in Elgeyo Marakwet is defilement.
Mimi ninaomba tu, ninaomba because sisi hatutaweza kusikia kesi ya kila mtu, lakini kila mtu tunaomba mkuwe ambassadors wa GBV, tunaomba mkuwe ambassadors wa Tirop's Angels, tunaomba mkuwe sisters keepers wa wenzenyu. Mtu akikuja kukuambia shida zake, tafadhali usiende sokoni na kwenda kusema na ukicheka ati huyo alichapwa. Sawa?
Katika Kenya mzima sisi tuko katika ile 22 counties ambayo ina bling red, inasema hapa GBV ni hotspot.
Naam, kwako mpenzi mtazamaji wa KTN Home, hatuna la ziada, tutamatishe taarifa hizi.